Wewe binti wewe, umepiga pigaje hapo?
Kama misomisondo. Wanaume bado kwa heshima tunachangamka kidogo. We changamka we, we lukaluka we, we changamka we, we lukaluka we, we changamka we, we lukaluka we.
Hivi huyu mtoto amekuwa na ujasiri gani wa kunifanyia vituko kama vile? Na pili, ule uwezo ameutoa wapi? Hivi kweli bila kuangalia kwamba anayemfanyia ni nani? Hivi mimi ni sawa? Watu wanasema kwamba kila mkali ana mkali wake, lakini hata kama nikiwa na mkali, mkali wangu sio yule. Ila simkatazi, si ametangaza kwamba anayaweza. Kama yeye ndio anayaweza, mimi nishayaweza. Nitajua kwamba ni nini cha kufanya na sitamchelewesha. Siku zote mchuzi wa mafuta unanyoa ukiwa moto.
Wili mdogo wangu, unisawe lako ya shule. Yakifika mapumziko usikae na njaa, ule chakula. Asante dada.
Mage, ulikuwa wapi? Nimetoka kazini sijakukuta.
Nilienda nyumbani, lakini nimeishia kupatazama kwa nje kama mkimbizi.
Mage, najua unapitia wakati mgumu sana kwa sasa, ila tafadhali naomba upige moyo konde.
Nimepoteza kila kitu changu ndani ya muda mchache, na sijui kwa nini mdogo wangu aliamua kujiua. Yaani nyumba yetu imechukuliwa, mdogo wangu amefariki, yaani nimebaki mtupu, sina chochote kile. Naumia, naumia sana.
Pole sana, kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Wewe ni mwanamke mwenye maadili na roho safi, lakini mtu uliokuwa naye ni mkatili na mwenye roho mbaya.
Samahani, kwanza sikufahamu wewe ni nani. Pili, huyo mwenye roho mbaya ni nani?
Kwani wewe unaishi na nani?
Naishi na mume wangu.
Basi nenda mwambie, mwisho wa ubaya ni ubaya, na siku zote mtenda ubaya basi naye pia ulipiwa ubaya.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina Hawa, habari ya uzima.
Ah, Mungu ni mwema tu.
Jana sijakuona kanisani, kulikoni?
Ah, ni kweli na mgeni nyumbani kwangu, na hata hivyo napitia wakati mgumu sana, na nilikuwa nakuja kwako kukuona.
Oh, tatizo nini?
Ameondokewa na mdogo wake juzi juzi, na bado haikutosha, ametapeliwa nyumba yao ya urithi. Yaani anapitia wakati mgumu sana kiasi kwamba nahofia anaweza akafanya maamuzi magumu.
Jesus Christ. Ni kweli anahitaji msaada huyu.
Ndiyo. Ah, mchungaji, nilikuwa naomba kama utakuwa na nafasi tuongozane kwa ajili ya kwenda kumwombea na pia uongee naye kumtia moyo.
Oh, uzuri leo niko free, hivyo ni sawa tu, tunaweza ongozana tukaenda pamoja.
Asante sana mchungaji.
Ah, haina haja kunishukuru Hawa, huu ni wajibu wangu mimi.
Mungu ni mwema.
Amina. Basi twende. Haina shida.
Karibu sana mchungaji.
Oh, asante sana.
Naomba nikakutie ndani. Mage, huyu ni mchungaji wa kanisani kwetu.
Oh, karibu sana mchungaji.
Asante sana, nashukuru.
Jisikie uko nyumbani.
Amina. Hawa kanambia changamoto zako, pole sana. Na kingine sio kijua tu kwamba Mungu anakupenda sana na anakusudi jema juu ya maisha yako na familia yako.
Mungu tena? Sidhani kama Mungu chini ya hii mbingu najua kama kuna kiumbe kinaitwa maji. Sidhani.
Mage, usiseme hivyo.
Nisemeje? Kumbe niseme nini hawa? Nilikuwa nikiomba kila usiku na mchana. Nilitoa hata sadaka kanisani kipindi mdogo wangu anaumwa. Lakini bado Mungu huyo huyo hakuwahi kusikia kilio changu. Mpaka sasa mdogo wangu ameshafariki. Nyumba yetu imechukuliwa. Unadhani nitakuwa naongea nini mimi? Nimekata tamaa kabisa ya kuishi.
Ukisoma Biblia ile Mathayo 11 mstari wa 28 hadi wa 30 unasema ya kwamba enjoeni nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Amina. Inaendelea kusema ya kwamba nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nataka niwaambie wapendwa jambo kwamba tusisumbukie sana maisha yetu. Tusiangalie magumu ya leo tunayoyapitia, Mungu yuko na makusudi na sisi. Tukumbuke tu ya kwamba tizama wana wa Israeli walipata tabu sana pale jangwani wakati wanatoka Misri kwenda Kanaani, lakini walishasahau ya kwamba yupo Mungu ambaye ni mtetezi, yupo Mungu ambaye ni mkombozi wao. Walikuwa wakimuomba mwanzo, sasa wakawa wamejisahau, wakapata tabu sana. Walivyomuomba Mungu, Mungu aliwabariki, wakapata chakula, wakala, wakashiba, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakashiba chakula cha kimwili. Hivyo hata sisi ni nani mpaka tusimuombe Mungu? Nikuombe mpendwa, je, uko tayari tuombe? Amina, asante sana. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uketie mahali pa juu pa enzi, tizama mwana wako huyu anapata magumu yanayoshinda magumu mpaka nakata tamaa.
Mume wangu,
Naam.
hivi kuna mtu yoyote ambao umemkosea au kumdhulumu?
Ndio nini sasa? Nani nimkosea au nani nimdhulumu?
Nimeuliza tu ili nijue.
Unajua kuna wakati sipendi kabisa kuwahi kurudi nyumbani hapa. Wewe mwanamke una kelele sana ni. Mimi ndio maana muda mwingine nafanya mambo yangu huko huko. Utu. Ongea.
Hima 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 mama. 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 Hima hima hima.
Mume wangu, hivi unaweza ukaniambia unatoka wapi? Tena ukiwa ndani ya pensi, tumbo wazi, miguu pekupeku. Yaani tumelala wote usiku, lakini ukaona unitoroke uende kwa vimada wako, si ndio?
Tafadhali naomba uniache. Siko sawa kabisa.
Hivi unanichukuliaje wewe? Yaani umenirudia na kipensi, alafu bado nakuuliza unakuja kuniambia haupo sawa.
Hima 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 mama. Hima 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 mama. Hima hima hima
Wewe mume wangu wewe.
hima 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 mama.
Yaani bora hata mimi nilola juu ya mti. Wewe unaamka kwenye gari ndugu yangu. Hiyo umetisha kaka.
Sasa JK, hapo kuna utofauti gani? Kwa sababu kilichonitokea mimi na kilichokutokea wewe yote vinafanana tu. Alafu wahenga wanasema hivi, uondo wa ngoma uingie ucheze. Mimi nadhani hapo tayari ushaanza kuamini hapo. Kwa kile nilichokuwa nakwambia, sisi tunarogwa. Kaka, hivi vitu haviwezi vikatokea tu kiholelaholela. Vina sababu yake.
Kweli nimeanza kuamini maneno yako kaka. Sisi hapa tuna roho.
Sasa tunatakiwa tufanye kitu. Tusikae kizembe.
Mm.
Yo yo, what's papi?
Ndio shemeji yao.
Hii ni profesa jamani. Bienze sini. Bienze sini sini yenyewe. Hapo sawa. Boom boom. Au amongee.
Tunaongea. Miwani yangu iko wapi?
Aya, basi tena sisi tunashitia nyumbani.
Gharama starehe.
Ah, basi tena. Angalia kwenye dashboard.
Na?
Ulipitia pale babani hujavaa? Kwenye dashboard hapo.
Dashboard hapo nimeangusha sehemu.
Itakuwa iko humu kwenye gari.
Nimeangusha ungejua
Hapo ndio kujificha mvua.
Tulipokaa hapa.
Umesahau pale tulipokaa.
Pale tulipokaa hapa.
Tulipokaa hapa nimebeba mpaka nimeshutia. Pale tulipokaa hapa.
Ah, sema simeshuti.
Na bado kaingia nayo. Au umetia mfukoni?
Ile shuti ya pili ile sasa.
Mfukoni hapa.
Kwanza na. Au mzee wa pilau tayari.
Hey Siri, where is the glass of Kipala?
Mzee wa pilau kaichukua.
Mzee wa pilau anakutana na hela akaambia unazidi kufuatilia mambo.
Tumeenda kwa zima tishu kule. Angalieni huku nyuma hivi. Tukaangalie pale.
Mimi nahisi pale pale pojificha mvua pale. Kwa sababu pale alivua.
Hapo nashangaa tunarudi mpaka
Pale hamna, pale kaudi nikapiga shoti.
Miwani naikuta huko.
Basi kama ndio basi iko nyuma.
Direct. Mtoto ndo naye jichachi.
Mbali na
Sijaacha pale bodi pale chini bana.
Pale pale wakati
Na pale niliposhuka peke yangu bana Isa.
Nahisi pale pale.
Mimi nikashuka peke yangu afu ndo nikapanda.
Kufanya
pale kule kule.
Pale. Sio bado tulipokaa pale pale stand, mimi siku labda nilishuka tupige shoti tukashindwa.
Okay.
Pale chini.
Kwa turudi hapo.
Sawa.
Sini ishakanseliwa jamani kwa ajili ya miwani haionekani.
Kwa sababu ina muendelezo.
Profesa akasema.
Tumekanseli kushuti ila tutaendelea. Pole sana ndugu yangu.
Kaka anasema mzee wa pilau.
Nasemaje? Nasemaje? Miwani naondoka nayo.
Okay, ngoja turudishe tuifate. Ndugu yangu anapiga kazi sana huyu. Pole sana kaka. Samahani kwa kukuzalilisha. Mzee wa pilau bwana.
Miwani yangu.
Profesa kama
Watu unapata tabu location. Nyinyi mnalalamika sio unachelewa kuposti, miwani haionekani.
Miwani haionekani na kofia cheki ilivyovaliwa.
Miwani haionekani, sasa tunashutia nini na mnalalamika?
Tunarudi hapo, tunarudi. Muone hii safari inaanza upya tena kurudi.
Fimbo nani weke vizuri.
Asijakaichukua shangazi.
Hichi kama mimi kidude nacho hakionekani. Kila siku vitu vinapotea. Kile cha pete hakionekani sasa hivi. Tunakitafuta hatukioni.
Da.
Unafanya nini?
Safari ni ya kurudi kuitafuta
Tunarudi pale kwenye ile kona.
Pale kwenye ile kona bana.
miwani.
Uchawi upo.
Chawi.
Ndani huko sasa kuna piki.
Ah, shemeji kweli kuvurugwa.
Kwa nini nigeuze kabisa?
Yaani tumemaliza hadi kushuti. Kumbe bwana tulisahau shoti yenyewe haikupigwa na miwani. Haya, hamna shemeji, ni shoti yako tu. Profesa kashuti bila miwani.
Umeipata?
Hatimaye miwani hii hapa. Ah, kweli tulivurugwa, yani tumemaliza na kushuti kabisa.
Unajua kuna sehemu kama hizi hapa nakuwa na haraka.
Kaka.
Sema jamani, by the way, shoti alikuwa inabidi asimame katikati ya barabara. So kama mnavyoona barabara iko race.
Wewe nipige shoti.
Kunjua.
Kwa hatuwezi kufanyaje? Gari
Gari inaonekana shoti yangu huko. Seri shemeji, seri yangu.
sawa. Twende hapo shemeji. Hizi pikipiki ngoja zipite.
Hapo hapo tu.
Pikipiki za kwenda.
Ona director akaa kwenye gari.